Na wasuluhishaji wao wanasikia mambo mengi, kwa sababu ikifika mambo katika sulhi, baraza la masuluhishano pale sasa kila mmoja hutaka kutoa hoja zake kuonesha kwamba yeye ana haki na yeye ni mkweli na mwenzake hayuko sawa. Basi pale uongo usemwa, yaliyomo na yasiokuwemo. Sasa kama mtu hana ucha Mungu, kwa sababu pale anataka kuthibitisha watu, anataka kuthibitisha mbele ya hakimu au mbele ya kadhi au mbele ya msuluhishaji au mbele ya shekhe kwamba huyu mtu mimi nilikuwa sahihi kwa yote niliyoyafanya. Sasa kama ana ila huyu atamtafutia tu. Na maalasaf haya mambo hutokea sana wale watu ambao wanataka kuoa mke wa pili na watatu. Hawezi akaoa mke wa pili mpaka amtie ila mkewe. Mimi nimekwambia mimi sifurahii huyo na tabia moja mbili tatu, ili aonekane yuko right kwamba atafute mke mwingine. Kwani wewe huwezi kwenda kuoa mke wa pili mpaka umtie aibu na kumtia ila mke wako? Sasa kutaka kuthibitishia watu ukweli wako kwamba wewe uko sawa, uko katika mstari, uingize husuma zilizokuwemo na zilizokuwemo, uingize mambo ya kweli na ya uongo. Koma kufanya vitu hivi. Rijali wa kweli kweli hawezi akaingiza mambo kama hayo wala kuwasema watu wengine, hata akiwa na ila mwenzako, ila zenu nyinyi tu. Nyinyi hamujaona kwamba watu watakuwa na utulivu once wakishakosana, mambo yote yako nje, aibu zote ziko mitaani. Kwani wewe hujasikia yule ni moja mbili tatu, ndio maana wameachana. Imehusu nini haya yote? Wewe ushamchoka huyu, humtaki huyu, basi mwachie ende kwengine akatafute mwenzake anayefanana naye tabia. Lakini sio umeshaachana naye huku alafu unazunguka ukiwaambia watu, mnajua sababu ya mimi kuachana naye. Sisi hatutaki kujua hayo yote. Mnajua kwa nini tulikosana? Hatutaki kujua. Kwani hakuna wema hata mmoja aliyekufanyia yule? Kwani mmezaa watoto wangapi? Takwambia bwana, tumezaa watoto 7, tumejaliwa. Watoto 7 hao wote wanaingia tu wakitoka. Alafu ilikuwa haya yote huyaoni. Leo sasa ndio unakuja kutuhubiria sisi hila zake zile. Allah anakuambia wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila zilizotokea kati yenu nyinyi wawili. Kuna mazuri yalokuwepo, tueleze basi hayo mazuri, au unakuja tu kutuelezea ila za yule? Alafu ugomvi ndio pale unashika kasi, ndio vikao vya kusuluhisha vinakuwa vigumu. Kwanza huyu kisha mpaka matope huyu, kisha muenezea ubaya huyu, kisha muenezea ya kweli na ya uongo huyu, kisha fichua. Imam Shafi anasema wayanshuru sirran kana bil amsi fi khafa wayunkiru ahdan qad taqadama ahduhu. Yale maisha yote yaliyopita, mwenye ugomvi mchafu na mbaya, ile life yote iliyopita, yunkiru aishan qad taqadama ahduhu. Kwani nilikuwa na maisha mimi? Yote yale anayoona si maisha tena. Kwani kulikuwa kuna mazuri? Yunkiruha. Sasa wayanshuru sirran, kisha anazieneza siri, kana bil amsi fi khafa, jana zilikuwa zimestiriwa, lakini kwa sababu ya kugombana anazieka nje nje, wazi wazi. Salamun ala dunya, Imam Shafi anasema ipe pole dunia. Salamun ala dunya idha lam yakun fiha sadiqun saduqun yasduqu alwa'da munsifa. Watu wasio na insafu wakikosekana katika hii dunia, salamun ala dunya, bye bye. Dunia hiyo si dunia, kwa sababu hakuna sadiqun saduqun sadiqul wa'di munsifa.